Kwa katika kufanya utafiti wetu kama wasomi tuliongozwa na maswali makuu matatu. Kwanza ni aina gani ya makubaliano tumeingia na tunatarajia kuingia. Swali jingine ambalo tumejaribu kulijibu ni kwa nini mwekezaji, na pembeni mwake hapo tunaweza kusema kwa nini mwekezaji wa nje. Na jambo la tatu, faida tarajiwa kutokana na uwekezaji wa kwenye bandari yetu. Na njia tuliyoitumia katika kujibu haya maswali matatu kitafiti tunaita desk review. Unakaa unafuatilia ripoti mbalimbali, taarifa mbalimbali, kisha tukazichakata na kuweza kupata majibu. Naomba twende kwanza kuibua matokeo ya tafiti yetu au tafiti huu tulioufanya. Swali la kwanza ilikuwa ni aina ya mkataba tulioingia, na majibu yake yako kama ifuatavyo. Mosi, kuna makubaliano ya aina mbili. Moja inaitwa Intergovernmental Agreement, kwa kifupi inaitwa IGA, na makubaliano yanayoambatana na Intergovernmental Agreement inaitwa Host Government Agreement, HGAs. Kwa hiyo kilichosainiwa unachokiona kinazunguka ni makubaliano kati ya nchi ya Tanzania na Falme wa Dubai. Na haya manake ni nini? Hayo makubaliano manake ni nini? Ni makubaliano ya kukaribisha uwekezaji katika bandari. Ni kama unavyoona makubaliano kwa mfano ya Afrika Mashariki. Afrika Mashariki tumesaini protocol mbalimbali. Hiyo protocol inatuwekea mazingira wezeshi yanayoruhusu sisi tuingie mikataba mingine mbalimbali. Kwa hiyo ukiangalia mkataba unaozungumziwa uwekezaji, ule ni mkataba unaitwa ni mkataba mwamvuli. Unatupa fursa kwa vitengo mbalimbali vilivyoko chini ya mamlaka kuweza kuingia mikataba hii midogo midogo ambayo inaitwa Host Governmental Agreement. Kwa hiyo kumekuwepo na maswali mengi yanaulizwa, mbona mkataba uweki kikomo? Huu mkataba ni wa umbrella, ni wa mwavuli. Mikataba itakayokuja midogo midogo, kama mkataba huu umbrella unavyoainisha, umeainisha phases za uwekezaji. Kuna phase ya kwanza ambayo ni gati namba 0 mpaka gati namba 7. Utakavyokuanza kuingia mkataba kati ya TPA na DP World, hiyo ndo itaanza kuleta okay, tunasainia nao kwenye hizo gati kwa muda gani, uwekezaji utakuwa ni wa kiwango gani, na taarifa mbalimbali. Kwa watu hapa sasa hivi tusichanganye. Watu wanataka kujua details sasa hivi, wakati tulicho saini sasa hivi ni intergovernmental agreement. Umesikia mara nyingi wanakisema ni kishika uchumba, kwamba okay, tunaanza sasa weza kuanza mazungumzo, tunaweza kuanza kufanya makubaliano mbalimbali. Kwa hiyo tulitaka kidogo tu raise awareness, ufahamu wa watu kujua kwamba huu mkataba makubaliano tulio sign, yaliyosainiwa sio mwisho. Haya makubaliano yanatupa fursa kuingia nilichokisema mikataba hii mingine inaitwa Host Governmental Agreement. Swali la pili ilikuwa ni kwa nini mwekezaji? Kabla hatujalijibu hilo swali, tukasema hebu tujilinganishe sisi bandari za Tanzania na bandari ya Dar es Salaam na bandari shindani. Na bandari shindani tunazozungumza, tunazungumzia bandari ya Mombasa, bandari ya Maputo, tutazungumza bandari ya Durban. Tukasema sisi ni bandari ya pekee, hususan bandari ya Dar es Salaam. Na hapa nitumie fursa hii kutofautisha bandari tulizonazo hususan ukanda wa bahari. Tuna bandari ya Tanga, lakini tuna bandari ya Mtwara pia. Mtwara tunaita ni seasonal port, ambayo mara nyingi inafanya kazi kwenye kipindi cha korosho. Ina gati kuu mbili ambazo serikali imetoka kuwekeza hivi karibuni, imewekeza kwenye kuzipanua na kuwekeza kwenye vitendea kazi. Lakini baadaye kuna mpango kwa ajili ya makaa ya mawe ya Liganga na Mchuchuma kwa ajili ya kujenga reli ili iweze kuwa ni bandari ambayo ni active. Ukizungumzia bandari ya Tanga nayo kidogo inahusika kwenye mambo ya liquids, ukizungumzia consignment nyingine ya kwenda Rwanda, lakini bandari kuu ambayo tunaiangalia ambayo ni very strategic ni bandari ya kuu ya Dar es Salaam, ambayo kama nilivyosema 95% ya maisha yetu ya kibiashara, kufungua uchumi kunategemea bandari ya Dar es Salaam. Kwa ukiangalia ni bandari ambayo inahudumia pia nchi saba. Hamna bandari nyingine ambayo Iko strategic kuhudumia nchi saba kama bandari ya Dar es Salaam. Lakini ukiangalia muunganiko tunaziita corridors, na sasa hivi tumejenga SGR, kwa hiyo tuna uwezo wa kuzihudumia zile nchi saba kwa ufasaha zaidi. Sio hilo tu, bandari ya Dar es Salaam ni bandari ambayo iko kwenye nchi ambayo yenye tunasema ni social economic stability, pana utulivu wa kisiasa na kiuchumi, tofauti na bandari ambazo ziko pembezoni au washindani wetu, mazingira yao ni tofauti. Sasa kwa nini tunahitaji mwekezaji? Tunahitaji mwekezaji kwa sababu ya sababu mbalimbali. Mosi, uwezo au capacity. Sisi toka tumeanzisha mamlaka ya bandari, gati ambazo tumekuwa nazo, tumekuwa na gati 11. Kuna gati chache zilikuwa zinaendeshwa na TICS na gati nyingine zilikuwa zinaendeshwa na TPA. Kwa hiyo tukijilinganisha, angalia matokeo hapo, matokeo ya utafiti yanaonyesha kwamba ukiangalia bandari washindani, sisi tuna base 11, wakati mshindani wetu ambao ni bandari ya Mombasa ana gati 22. Durban ana gati 58, wakati huo Maputo ana gati 16. Katika gati hizo ukiangalia sisi pia ni gati chache za kwa ajili ya makontena. Mzigo mkubwa unaosafirishwa katika ulimwengu unasafirishwa sana kwenye makontena. Ukiangalia katika gati 11 ni gati 5 tu ndo kwa ajili ya kontena. Ukiangalia mshindani wetu wa karibu ana gati 22 na gati 10 ni kwa ajili ya kontena. Twende huko Durban, Afrika Kusini, ambao pia ni washindani wetu kwa mizigo inayokwenda nchi za Zimbabwe, Zambia, DRC Congo. Yeye ana gati 41 kwa ajili ya kontena. Maputo yeye gati yake kwa ajili ya kontena ni gati moja tu, lakini utaangalia kwenye utofauti wa mzigo. Tofauti wa mzigo, sisi ukiangalia na gati zetu 5 kwa ajili ya kontena, mzigo wetu kwa mwaka uko kwenye wastani wa 700,000 TEUs au containers. Wakati mshindani wetu wa karibu anatuzunguka mara mbili, 1,400,000. Afrika Kusini ambao nimesema ameweka gati 41 ana mzigo unaozunguka 4.5 milioni. Mwangalie Maputo ambao nimesema ana gati moja kwa ajili ya container, mzigo wake ni 350,000. Kwa hiyo linganisha, sisi tuna gati 5 kwa ajili ya container na Maputo ana gati moja, lakini angalia sisi tumemzunguka tu mara mbili. Ulitegemea kama tuna gati 5 yeye ana gati moja, sisi tuweze kumzunguka mara 5. Kwa nini Maputo ana ufanisi mkubwa? Kwanza, ni bandari inayoendeshwa pia kwa ubia. Amekuja mwekezaji, wako wawekezaji wakuu wawili na wamewekeza teknolojia ya kisasa na vifaa vya kisasa. Wamewekeza teknolojia inayoitwa conveyor. Conveyor tutakuja kuiona baadaye, ambayo pia ni changamoto kwa bandari yetu ya Dar es Salaam, ni kwamba meli inakofika inachukua nusu saa, ina makontena 2000 yanakuwa yashashushwa ndani ya nusu saa, wakati sisi tutahitaji masaa 12, masaa mpaka 24 kushusha hayo, kwa sababu siokuwa na teknolojia. Kwa hiyo tumekuwa kuna changamoto ya ufanisi. Lakini sio hilo tu kwenye sababu kwa nini tumeshindwa kuendelea. Angalia ukiangalia kuna kitu kinaitwa National Ports Master Plan ya toka 2009. Hii National Ports Master Plan ya 2009 iliainisha mpaka sasa hivi tulitakiwa tuwe tuna gati mpaka namba 13. Ukiangalia katika hiyo master plan tumeshindwa kuweza kufikia hicho kiwango kwa sababu ya fedha zinazohitajika kwa ajili ya uwekezaji. Na tukiangalia kama nchi, ukiangalia mtaji unaohitajika kuwekeza au kuboresha gati unakuta ni karibia trilioni kuanzia 5 na kuendelea. Ukiangalia kama nchi kuna vipaumbele vingi tu vya kuwekeza. Sasa ukifikiria ukipeleka hizo hela zote kwenye uwekezaji tu wa kukuza gati moja, manake kuna uwezekano watu wakaweza kukosa madawa hospitalini, shule zitashindwa kujiendesha. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na mwekezaji ambaye anakuwa na uwezo mkubwa wa kifedha. Changamoto nyingine ambayo tumekuwa nayo ambayo kwamba tunahitaji mwekezaji au kulinganisha na bandari za wenzetu